Ulikuwa mzuri, mchezo mgumu, mchezo bora kabisa ulichezwa jana, na niseme tu wapo watu wanabeza labda uwezo wa mwalimu na kusema timu bado janini. Kimsingi mimi kwangu nimeona timu imecheza vizuri sana na imecheza kiprofessional, kwa sababu kuna mpira wa professional na kuna mpira wa timu zinacheza timu. Mpira jana hauna kasi, wasimuelewi mimi anakusudia kasi ipi? Kwa sababu kwanza aelewe kasi ya mpira ni umiliki wa mpira wenyewe, zile pasi zinavyotembea. Huyu kwanza hana inside pass, pasi zake unaziona total zinatembea kwenye njia, lakini pia zinatembea kwenye njia, halafu tayari unakuta mtu anaingia kwenye njia anakutana na huo mpira, na akifika kwenye cross haendi kufinya, anaenda kuweka cross. Kwa hiyo watu wakujaa unakuta wanajaa, aidha utapishana na mpira ama atakosa target mwenyewe, na ndio maana unakuta Dube alikosa magoli mengi kwa sababu zile cross zilikuwa zinakuja tofauti na makocha waliopita, anafika mtu anafinya anarudi. Sasa hiyo kasi wanayozungumza wao, ile kasi haiji kwa kucheza mpira mazoezini, kwamba kama tunafanya mazoezi, inakuja kwa kutokana na performance, mashabiki walioingia uwanjani, shangwe lao, ndio utaona mpira una kasi. Lakini maumbile ya kimpira ule uliochezwa jana ndio mpira ule ule watakapocheza kwa Mkapa, mashabiki wako hapo wakapiga ile volo, ndo utajua kama mpira una kasi. Lakini kwa kuwa ule uwanja wenyewe wale wenyewe wote mle walikuwa nafikiri tu 50, kwa hiyo voko lao ulikuwa unaona kama wao wakipata mpira na kasi, kwa sababu mashabiki wao ndio wanafanya, kwa hiyo wanafanya papara. Sasa Yanga sasa hivi hatuchezi ule mpira wa papara, mtu anapoa pass ana relax na mpira, anaupenda mpira, mpira unampenda, anatazama mtu kapita wapi, unawekwa mpira. Huu mpira unachezwa Afrika na timu moja tu, katika uzoefu wangu wa kuangalia, anacheza National El Ahly wa Misri hawa. Unafika wakati mpira ukisha unasema jamaa katufunga funga vipi? Kwa sababu anacheza mpira professional wa kibingwa. Wewe anakuacha ucheze mpira uende mbio uzunguke ujipige chenga, yeye anachukua mpira anaweka kwenye njia, anatengeneza nafasi, anakufunga, anakuja kutulia, anakusubiri chachatike. Umie mwalimu anafanya mpira wa kibingwa professional wa kibingwa, sio timu kubwa, mpira wa kibingwa ndo anocheza yeye huyu mwalimu. Haendi tu kutaka kila time anashindana na watu mbio, hapana. Anacheza mpira, mtu mpira anaopenda na unampenda. Anatoka mpirani bado hajapata machofu, hajaumia, hachoki, mpira bado anautamani.
Unamaanisha nini?
Kwenye njia anachukua njia bwana. Sasa hivi dakika 5 hizi tunacheza, kwa sababu mpira mambo matatu ndo muhimu, lakini yakikosekana hayo, kwanza kujua jukumu lako kama mchezaji, lakini kujua wakati gani natakiwa nifanye nini, halafu natakiwa zoni gani niwe wapi. Hasa hivi vitu ambavyo sasa hivi Yanga vyote vipo, wachezaji wanajua zoni gani niwe wapi, wakati gani nifanye nini na tunahitaji nini. Sasa ndio maana unakuta timu dakika inakuachia inajizuia, inarudi nusu yake, dakika inakukamata wewe kwenye nusu yako. Na inakuta wakati inakuachia, njoo utupe nafasi sisi tuje tucheze.